Assalamu alaikum, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Ni NBC Premier League ndani ya uwanja Uhuru Dar es Salaam. Kwa unaweza kusema tangu mzunguko wa kwanza mpaka sasa ni mzunguko wa kwanza peke yake KMC walipoteza 5-1. Kumbuka Dodoma Jiji wana alama 12 na kama wanashinda mchezo huu watakuwa na alama 15 sawa sawa, lakini KMC wenyewe kwenye nafasi yao ya 4 wakiwa na alama 15, yani ni watu wanaofuatana na kila mmoja pointi 5, pointi 3 zitamsogeza juu zaidi. Kikosi hicho cha KMC au babe wa aina yake au muendelezo mzuri, kwa sababu wakiwa na waamuzi wa mchezo wa leo. Dakika 45 na kwa filimbi hiyo ndio tunakwenda kuzianza dakika 45. KMC kwenye nafasi ya 4, Dodoma Jiji kwenye nafasi ya 5. Lolote linaweza likatokea na mmoja kusogea, akiweka pembeni kule Hassan Omar Mwaterema, rudishiwa tena Mwaterema, inatumbukizwa kubwa ndani kule, gonga kichwa kile, bonge heda inapigwa hapa. Zidane Ali Sereri, kosi nzuri sana ile free header peke yake. Zidane Ali anauweka kwenye nyavu, vijana wa Kinondoni wakiusindikiza kwa macho. Kamwambia mbona kadi ya mapema sana, naambia ndo taratibu. Leona kupata mpira hawezi, akaamua kumvuta Ibrahim Elias. Emmanuel Martin, Emmanuel Martin kauzuri goalkeeper Dennis Richard Salmini. Dodoma leo amenoga. Zidane anajitangulizia ndani kwa kichwa, anaona isiwe tabu. Shomari Rahim anawahi goalkeeper mbele huku sasa. Mwaterema Kibuta anaiweka kwenye njia ndani kule sasa. Emmanuel Martin, goli la pili. Emmanuel Martin, mpira unacheza cheza kwenye nyavu, unaelekea mpira wenyewe pia unazipenda hizi nyavu. Mara ya pili unaenda ukidunda dunda ndani kule. Nilisema mapema pengine wana jambo lao. Kisikia dharau ndo hizo. Anderson kaipiga moja kwa moja ndani kule, nafasi yao inagonga mwamba, inarejea. Mwaterema namna gani? Nafasi maridadi ile, piga tena ndani, anakamata goalkeeper Dennis Richard. Tategemea mwamuzi wakati ataamua nini. Moja nafasi maridadi sana iko Mwaterema. Hapa ndo naona goli mbona dogo. Piga Awesu Awesu. Tumbukiza ndani kule, gonga kichwa maridadi kabisa. Kipa amepishana nao ule. Rashid Chambo. Kona imetua moja kwa moja kwenye kichwa chake. Assist inakuwa ya tatu hii. Katika kutoka 2 mpaka 3. Mpira ukitua kwenye kichwa cha Rashid Chambo na kwenda moja kwa moja nyavuni, naye kumuongezea Ngalema. Tumbukiza kubwa ndani kule, Ngalema gonga kichwa kile. Kama nilivyokuambia kwamba kuna Shomari wanne wanacheza beki ya kulia, lakini pia inaonekana boli limo. Awesu akitanguliza kwenye njia maridadi ndani huku. Shomari Raimu anatumbukiza chini chini huku, nafasi ile tosha. Hakukuwa na mtu yote yani. Lakini anafunga nani? Rashid Chambo, cheza goalkeeper anapangua. Alipiga basikeli ikakubali. Hakukuwa na namna kuudaka, ilikuwa ngumu. Kalazimika vipi jamani mpaka niue. Naam. Dakika 45 zimemalizika. Tumerejea tena kwenye kipindi hiki cha pili kwa ajili ya kumalizia dakika 90 zile. Fred Tangalo poteza kwa Christian Ziga. Ziga anaiweka kwenye njia ndani kule kwa Zidane, aliingiza chini kule. What a miss. Mfungaji wa goli la kwanza Zidane Ali amewekewa pasi moja nzuri sana ile, lakini kapiga nje katika sehemu ambayo utarajii pengine angepiga nje. Bwana mdogo bado Mwaterema anavutwa na Kenny Ali, mwamuzi anajisachi, ndio kadi ya njano Kenny Ali Mwambungu. Tena na shughuli hiyo nzito. Wanakabana wenyewe KMC, wanaopoteza Emmanuel Martin kwenye nafasi nzuri sana ile, Anawekwa chini nje kidogo tu na Fred Tangalo, kadi ya njano inatoka. Walipiga pasi nyingi za pale pale, timu haisogei, na moja madhara ya pasi za namna hiyo ni kupoteza mpira kwenye eneo lenu. Magoli mawili, tumbukiza kubwa ndani kule. Tepsi ameuwahi, hujatoka bado. Tepsi Evans anatumbukiza chini chini, anatuliza ndani ule, namna gani Redemptus Musa stamina ile mkosa pigwa mpira ule, si Waziri Junior wala Kalambo. Tepsi Evans akitumbukiza kubwa ndani kule, kamata uzuri goalkeeper Aaron Kalambo ambaye ameingia kwa nguvu kubwa. Zainabu Lipangile, huyu ndo mdogo wao wa mwisho. Shambulia wakati KMC anaingia nao ndani ya box ile, piga Yomba Wantwile alipiga kaomba tena mbele akapewa mwenyewe. Kasi yake ikakataa kukatika ile. Kagonga kwenye mashavu ya nyavu. Shomari Rahim kaamua kupunguza mmoja, imekubali, wa pili kakubali, anaingia na watatu, je? Mpira unatolewa nje. Ni kona. Tumbukiza ndani kule, inaokolewa. Imerudi tena kwake Teps. Anajitangulizia ndefu, tumbukiza ndani tena kule, unakaa unaondosha tena Dodoma Jiji. Sikia ukuta umekuwa mgumu ndio huu. Wakitafuta nafasi ile akajitangulizia tena nyingine huku Makanga. Bado ingiza ndani kule. Mikono iko juu wachezaji wa KMC wakiomba jambo. Mkosi anapiga watu vikoi. Naam. Kama alivyoziongeza akasubiri ziishe Nansoro Mwinchui. Mimi ni Pascal Kabombe, dakika 90 zikimalizika. KMC goli moja, Dodoma Jiji magoli mawili.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.